Bet. I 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 bet.
Bana, msanii Harmonize kama unavyoona gari yake hiyo, yes, Range Rover hiyo hapo imeshafika hapa. Msanii Harmonize ameshafika hapa kwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Yes, Chopa huyo ameshashuka, manager Chopa huyo. Yes, anaenda anahakikisha usalama kwanza. Yeah, kama unavyoona, mimi naitwa Kedo TZ, hii hapa inaitwa Uzuri-Tv. Yes, tumeshafika hapa, tunataka tumshuhudie msanii Harmonize. Yes. Kama unavyoona, yeah, bodyguard, manager Chopa. Yes. Aha. Ni nyumbani kwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Ni hapa nyumbani kwa DC Mwijaku. Yes, Uzuri-Tv tumefika hapa. Kama unavyoona ni mabodyguard hao ambao wanaonekana hapo, na hiyo ni Range Rover ya msanii Harmonize ameshafika hapa. Yes, angalia watu kibao kama unavyoona kule. Yes, kwenye gorofa hilo la DC Mwijaku kama unavyoona. Naam, bwana mpenzi mtazamaji wa Uzuri-Tv, kama unavyoona tayari Harmonize, yes, msanii Harmonize ndio anashuka tayari, anashuka. Meneja Chopa anahakikisha kabisa kuna usalama. Hii ni Uzuri-Tv, tumefika hapa kwa DC Mwijaku, kipenzi cha Tanzania. Yes, kama unavyomuona msanii Harmonize huyo hapo Kidali Harmonize. Yes. Unaona yuko na DC Mwijaku, kipenzi cha Tanzania. Kama unavyoona hapo. Yes, wanaingia ndani sasa. Tunaingia ndani, tunaenda ndani kwenda kushuhudia Uzuri-Tv. Tumefika hapa leo nyumbani kwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Msanii Harmonize ameshafika hapa tayari, tunaingia naye ndani kwenda kupata chochote mawili matatu. Vipi amejipanga siku ya leo? Yes, yeah. Tunaingia ndani Uzuri-Tv, tunaingia ndani.
Ndugu yangu, hapa ndio sehemu ambayo ndugu yako nimejitafuta kwa ajili ya safari yangu. Kwa hiyo karibu, nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yangu nitaishi hapa. Kwa hiyo changamoto yote nitakayopata ndugu yako jua niko hapa. Karibu sana.
Pongeza tu mwanangu, hongera sana. Hongera sana, unajua kama kusema mwenyewe umekuwa ni mpambanaji wa siku nyingi baba. Siku zote ukiwa mpambanaji wa kweli kumtanguliza Mungu lazima vitu vikawa kwenye mstari, kwa sababu mimi naamini Mungu hakutuumba tuje kuwa maskini au tuishi maisha magumu. So mengi tutaongea behind the camera lakini mimi nikupongeze tu.
Kabisa.
Yeah man, umeniinspire bwana.
Kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe ndugu yangu.
Tunakwenda kukata utepe bwana msanii Harmonize. Yes, kutokea hapa kwenye kasri la DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Yeah.
I bet. I bet.
2, 1, anakata utepe pale kama unavyoona. Yes. Anazindua msanii Harmonize nyumba hii ya DC Mwijaku kipenzi cha Watanzania. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Uzuri-Tv, tunaingia ndani. Yes, twende ndani, tunaingia ndani. Yes, twende ndani. Yes, kama unavyoona msanii Harmonize alishafika hapa tayari, ameshaingia ndani kuizindua nyumba ya DC Mwijaku kipenzi cha Watanzania. Uzuri-Tv tulifika hapa kama unavyoona. Yes, amefika ndani kwenda kuzindua nyumba ya DC Mwijaku kipenzi cha Watanzania. Tupo na kidali hapa kama unavyoona. Huwezi ukapita kiboya, upite. Ni aje, ni aje? Upiti, yani huwezi ukapita kiboya. Utepe huu hapa kama unavyoona. Uzuri-Tv kila siku, kila wakati tupo kwa ajili yako. Tumefika hapa Kigamboni kwa DC Mwijaku kipenzi cha Watanzania.